Marioo kupitia akaunti yake ya kumbuka tulivyokuwa tunaishi kwenye kichumba kimoja cha 15,000 kwa mwezi, familia nzima, akiweka kwenye mabano Kiwalani minazi mirefu. Basi naamini utafurahi kuishi hapa mama yangu kipenzi, ukiwa kama mama mwenye nyumba yako. Mungu akupe maisha marefu mama, vikubwa vinakuja. Akaweka na emoji ya kushukuru, akamalizia dia mama na kopa pia akambatanisha kwenye video hiyo. Video hii watu wengi wameenda kumpongeza Marioo kwa hiki kitu ambacho amekifanya cha kumjengea nyumba mama yake, huku watu wengi wakidai kuwa wasanii wengi wamekuwa wakiwasahau wazazi wao na kulabata tu wenyewe kama wenyewe. Sasa kupitia upande wa comment, nadhani itakuwa ni wakati mzuri wa wewe kuweza kutuandikia umelipokeaje swala la Marioo kuweza kumjengea nyumba mama yake na namna ambavyo yeye alikuwa ameongea. Amesema hii ni mwanzo tu na kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja baada ya huu mjengo ambao nimekujengea. Pembeni ameonyesha space kubwa sana ambayo imebakia, akasema hapa kuna kitu kingine nataka nije kukijenga, inshallah muda mzuri ukifika tutaweza kufanikisha na hili pia. Ngoja nikakuacha pale kuiangalia hii video ambayo Marioo amepata kuipandisha katika mtandao wa Instagram akiweza kuonesha shukrani zake kwa mama yake. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel kwa sababu utakuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi kumkomea. Sawa, haina shida. Vipi mgonjwa wa Mbeya? Kwenye huu mlango vizuri.